Twendeni. Ile mpaka kuja ikamwambia atulie.
Maana ndio nilikuwa nauliza wenye wako. Namwambia hiyo nyumba kuna mtu ameingia hapo. Sasa nilikuwa na katana. Alafu ubaya yenu mtu anaingia kwa nyumba na hawasemi.
Sasa unajua wewe ndio una house
Ndio nasema mnaniambia kama ameingia.
kuna housing committee na wao na hata siwajui ni kina
Hawasemi. Eh, juu unaona wakati atakuja kuanza kupata hiyo pesa wataumia.
na arrears. Kwani labda kumreport kama ameingia hiyo
Sasa ndio jana wakati Saishia ananiuliza wale wenye wako kwa manyumba, nataka nikuulize uniconfirmie kabisa kama wanatoka ama bado watatoka.
atatoka ndo sasa mwingine jana alikuwa anauliza mtakaje. So inamaanisha ikitoka after 2 weeks utakatwa pesa ya huu mwezi.
Mm. Ya huu mwezi atakaa.
Sasa nikamwambia hiyo si shida, atakatwa, then after that
Hiyo ya hii mwezi atakaa kabisa.
ya hii Disemba.
Ya hii Desemba atakaa.
Sasa ni yeye
Si ni yeye sasa sijui na brother.
Saidi Shehe, alafu na huyu peke yao.
Of which wao wanaume wanaweza share.
Eh, watashare kama wawili wawili, si ni wangapi?
Watashare. Tena ni vitoto ya 8.
How many are there? Mimi niliona masanduku 9 jana.
Ya 8. Kumaanisha watoto mmoja
Tunasikia kuna wengine wako nine
they are inclusive.
wako hapo ndani
Hapo ndani. Msichana mmoja, kijana mmoja.
kanai. Sasa kumaanisha wako saba wetu.
Kwa saba ama sita.
Lakini si wameletwa nine.
Kulikuwa nine ama eight?
Masanduku nilipokea pale ni nine,
Walikuwa nine. Ni sawa. Lakini kwa
sababu kuna mmoja wa CCA
kale kasisini kasichana.
huyo kataingizwa tu kwa system ya Marine, sababu hata hao wa CCA.
Ah, amewekwa sisi kabisa.
Oh, sasa yeye atakuja huko kabisa.
Hata aliambiwa kabisa mpaka CCA.
Ah, sawa, yeye
Ndio nilikuwa nasema yeye hata anaweza kuwa anakataa ya ile nyumba ya nani hiyo ya Gandani
eh, by the way kabisa, eh, hiyo hiyo shikililie hapa.
No. Yeye Gandani akitoka apewe hiyo. Lakini naona nafikiri Magorani atapambanya hiyo ingie kwa hiyo.
Eh, bali Magorani ukipeana hiyo na yeye
No, ndio nasema yani ni kama anaweza sema yeye aingie kwa hiyo ya Margaret apatiwe ile ya huyu, manake yeye ako na family.
aingie kule au apatie huyo hiyo room moja, eh, ako na family.
Anyway, ni vile tu atajipanga.
Eh, lakini ni pesa ni kama
Hmm? Hmm? Ipi?
kidogo.
Ah, ni kidogo.
Sasa nimwambia ameomba 2 weeks, namwambia shehe amrudie ndio wasije wakaleta achana na hao watoto.
Yeah, by the way.
Unajua wale ni watoto na waelezee kitu bado tuwapokee vizuri,
Mm. Jana tuliwekewa
msiwaharibu.
mtu wa kucheza na hao basi nakwambia hata kuwa hana bahati.
Hana bahati.
Ukiona Kanani anaongea mpaka sura ina shine.
Eh, Raini nasikia usicheze na Raini.
Alikuwa anapumua moto.
Ah,
I'm telling you.
yani kama threat sasa.
Kabisa. And you can imagine hiyo wakati anaongea mbele ya anaambia ma SKD, tulikuwa na kina Mzee, tulikuwa na kina Tunu.
Eh, ndio sasa madirector na mastaa ndio wako hapa.
Eh, na masofa.
Eh, ndio amemwitoa sura hiyo.
Mpaka nikasema huyu mzee wetu sijaona akinuna hivi siku nyingi.
Mm.
Akasema, "I pity the person who shall try and mess with these girls."
Wewe.
Kwanza hiyo siku mpaka hiyo siku sasa wakati tunasomewa venye anaturuka
Eh.
aliwaambia wasichana wote wasimame.
Eh.
Akasema hapa hakuna mtu amefika sijui ni 30 ama ni ngapi.
Eh.
Msisikie mtu anaenda na huko kelele. Baraka ni ya nini? Baraka ni ya nini? Can you be stable first?
Eh. Wanaamua tuliza kwanza.
Mimi nakwambia mwenye atachezea hawa.
Mm.
Shamsa anaendanga mpaka mbali wapi? Anakujanga mpaka na eh, si nilikwambia kutaniambia.
Hii ni ile barabara ya Kiembeni. Haya, inaenda mahali nitakuonyesha pale Shamsa sasa ameingilia ndio wao.
Kumbe kanatoka mbali maskini.
Kanatoka mbali tena hii barabara naona imewekwa kabro, haikuwa hivi, ilikuwa mbaya ama sio hii?
Hii
Ilikuwa na matope mbaya sana.
Matope.
Ndio hiyo basi.
Nani alikuwa anasema kusinyeshe?
Yes, Oshuka.
Ha?
Waendaje Justin, unaambiwa ni pale nyuma.
Waingiana pale nyuma. Ah, basi hatu kwa kina Shamsa mahali anaingilia.
Ni hapa.
Unaona pale kwenye zile matatu.
Huku kwa hii ya huku. Sasa huku si unaturudisha Marine Park.
Hii unaenda Shanzu hii.
Oh, na bana niingilie hapo.
Unaona pale kwenye zile matatu.
Ngoja ningeuze.
Mbele yake ndio Shamsa.
Naenda mbali.
Sisa yake anaishi hapa ama?
Ah, kule kwenye ile magari pale mbele ndio anaingia.
Ndio naishia akiniambia niko na bibi wawili.
Pale kwenye ile magari. Ah, nakwambia hii barabara ilikuwa mbaya kama waliweka kabro.
Kuna ile sijui inaitangwa Blue
Ngojea Justus, kuna gari.
Aiona.
Ah, hii barabara ilikuwa mbaya.
Ilikuwa mbaya.
Ama si kabro hizi. Na hii ni estate ya zamani.
Umesema hapa?
Eh.
Na niliwaje hii barabara imetengenezwa.
Twende nayo.
Hiyo ni ya mraba sita.
Nani?
Six, inaitwa six one. Mraba sita, six pass. Hii ni ile ya eh? Eh, sasa hiyo barabara kama si ile inatoka pale Bamburi mwisho. Sio. Lakini naona kama pesa
Elvin. Elvin. Ile siku tunatoka kwa kina John, hii ndio tulipita.
Eh.
Tulipita hii.
Lakini haikuwa na sio namuuliza hii lami.
Haikuwa imeundwa. Tukaenda kutokea kwa ile nini?
Pale mahali mpaka palikuwa na kamlima akapandiki.
Kamlima ni pale mbele.
Tulienda kutokea kwa ile kitu.
Tulikuwa mpaka na Mr.
Eh. Kuna kamlima. Hapa si pale kwa
Ile njia kwenda milima
Wako fulani. Wewe unakuja na trakta na njia.
Mwakirunge.
Sasa hao ni watu wameshikashika tu.
Ilikuwa 500.
Usiniambie.
Lakini kwa Ruto, Ruto
Ndio wana Yes.
Watu wamejenga tena.
Watu wamejenga magorofa. Sasa wamerudi sasa kujenga tena.
Hapa shida sio ni hivyo. Bigwa mnatoka
Wewe kuna chako hapo. Ala. Lakini mimi nakupenda.
Hiyo message yako itamaliza saa ngapi?
Ah, kwa niangalia tu. Kuna story naanza.
Nini iko wapi?
Nini?
Mbuni.
Mbuni iko huko mbele. Ama tushapita. Mbuni sanctuary.
Ipita.
Huko mbele.
Ah, nataka kuja kutembea hiyo mahali.
Milima na mibonde. Hapo onekana kuna hewa safi huko. Kuna kijibaridi baridi hapo hapo. Huko mbele mchafu. Mchafu wa vipi? Kuna yaani kuna lami.
Kwani Ruto ako na shamba huko?
Ati?
Ruto.
Ruto
Sisi akisema hii barabara iwekwe lami, sijui alikuwa wapi huko.
Kuna mahali hana shamba huyo mzee kweli?
Alisema hii barabara iwekwe lami.
Si ndio hii imewekwa.
Mm.
Sasa wanajenga nyumba kwa slope. Sasa mojawapo kwa slope, yani ndio vipi vipi vile.
Alafu angalia, sioni mpaka yule.
Hii barabara ni ya juzi.
Ni ya juzi hii, haikuwa na lami. Haikuwa na lami kabisa.
Huku kuna kama bara vile, eh? Maana vile kulivyo kama bara.
Ilikuwa bahari.
Ilikuwa bahari.
Bahari bahari. Sisi ni mkono wa bahari
Kumbe lami imeishia tu hapo.
Mahali hapo. Tumeevolve ndio ikawa hivi.
Lami imeisha.
Mm.
Ni hapo hapo mbele kuna lami.
Si watu 40 hiyo iko na kilori.
Hatufutai hiyo lori. Ni hapo tu alafu mbele ni lami. Hapa wanaweka bridge hapo.
Mbele kuna lami. Kwani kuna maji?
Eh, maji
Ya bahari.
wanaweka bridge.
Hii bridge na connect wapi?
Na ndio ina njia kabisa.
Hapa maji
Mm.
maji yamelala. So nataka kuchimba bridge.
Sasa mtu akienda kwa zile nyumba kule anaenda
Naona labda kuna njia huko. Mtu ataka kwenda
Wanajeshi,
mwanajeshi.
Wanajeshi, kambi yao iko huko. Kuna kambi ya jeshi.
Kelvin, ushafika kwako kwa takataka?
Ah.
Bado.
Bado.
Hey, kumbe mnaletanga mbali hiyo.
Hapa si pia palikuwa pabaya sana. Hapa ndo napakumbuka vizuri. Palikuwa vibaya sana hapa.
Mpaka ujambani.
Yaani uje wakati wa mvua hapa.
Wakati wa mvua nilala ile tingatinga maana hawajavuta magari huko. Lakini nilivuta hapa ndani.
Iliingia huko
Ninavuka nitoka Rabai harusi.
mazishi. Kisha Kisha ikakutana na
Na yake. Nilivuta lakini nikavuta
nyinyi mliona mvua, lakini ile mvua ilikuwa kutoka enda.
Na imetushtua tu kweli.
Yaani hiyo mvua inanyesha pale mahali pamoja.
Sasa hivi. Hiyo ndio tingatinga.
Mm, naijua.
Na zamani ilikuwa haina lami, sasa ni sahihi.
Nimeipita pita sana.
Sasa hii iko nzuri. Kwa kina Joni tumepita. Malimani.
Tulikuwa na Mr. Cheruiyot.
Eh, huwa wakati tulikuwa na Cheruiyot.
Na ndio nasema tulikuwa na yeye Manyani.
Eh, hii juzi.
Eh, ako poa.
Ako vipi? Siku hizi mkubwa wapi?
Amerelax. Si ako Central.
Bado kwa hiyo elbow.
Eh.
Bibi yake ndio alikufa, sio?
Ah.
Eh, bibi yake alikufa.
Achwa na bibi unachanganyikiwa. Mm.
Wameharibu.
Hiyo barabara sana.
Mm. Boss.
Iko kienyeji.
Ameweka lami kidogo, itaenda na mvua.
Kwa kina Joni si pale.
Ameweka kidogo.
Unaona mti, unakumbuka palikuwa na mti kwa barabarani.
Palikuwa na mti kama ule. Palikuwa na mti na jumba lingine hapo.
Lakini si hapa.
Panafanana kama hivi lakini.
Nyumba Kibaki hazilaliki.
Hakuna mtu yaishi atakuja pia.
Huwezi lala hapo.
Nilicheka kwa grave site huyo jamaa.
Hapo kali kabisa. Mpaka wenyeji wenyewe hawawezi lala.
Nyumba za Mama Lucy.
Mama Lucy.
Nyumba za Lucy.
Ni klabu
Mm. Sisi alikuwa anasema haziingii watu.
Si wale ile pale ya Joni.
Za Kibaki.
Umeiona ile ya
Kwa Mwai Kibaki.
Mm.
Lucy Kibaki.
Hiyo ni nyumba zake. Ah, nyumba za Lucy Kibaki.
Na si warekebishe.
Kuna watu na kuna watu sasa hivi wanarekebisha.
Huwezi ishi hapo. Kwanza hata mapolisi walikimbia